Wanunua manabii anao wengi wa uongo, wanafanya kabisa mambo ya kudanganya na kila namna. Yezebeli alifanya machukizo mabaya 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 mabaya, lakini anasema kwamba mpaka sasa na wewe ambaye unajitahidi kumtafuta Mungu, akawa na watafuta hao mpaka aliposhindana na Elia, lakini wengine alikuwa amewateka fikra, akili. Maandiko yanasema kwamba kuteka fikra mtu isimzukie nuru ya injili yake Kristo Yesu. Katika ulimwengu huu wa sasa, maandiko yanaposema kwamba Petro anasema kwamba kutakuwepo na Petro, Paulo, kutakuwepo na nyakati za hatari. Ndio hivi hivi. Kila sehemu anagusa. Kila sehemu anagusa. Na watu wa Mungu anawagusa. Hapa anasema kwenye mstari wa ngapi nimeona anagusia, analitaja kanisa. Kwa mfano ni wapi? 23 anasema, nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo. Mimi nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri ya matendo yake. Maana Mungu anafikia kusema kwamba basi yeye ndiye mwenye kupima, mwenye kabilo, mwenye kipimo cha kupima, kumjua mtu na kumlipa kwa kadiri ya matunda ya matendo yake. Kwa hiyo ninahitaji kusema hivi, kanisa la Bwana liendalo mbinguni, hebu kitu cha msingi cha kwanza, tafuta toba ya kweli. Haleluya. Tafuta toba ya kweli. Maandiko yanachosema yanasema hivi. Anasema kwamba Mtume Petro alipohubiri pale, yani mahubiri ya kwanza yale, wakasema kwamba tufanye nini baada ya kusikia maandiko na injili ya Petro? Tufanye nini? Akasema tubuni murejee. Tubuni kuziacha dhambi, kutubu, atubie dhambi na kuziacha atapata rehema. Tubuni basi murejee. Ziko nyakati za kuwepo Bwana na kuburudishwa ni hizi. Wa Bwana atamuona Bwana, ataburudishwa. Maana kitabu cha Ufunuo kinasema kwamba, anasema haya maneno siyaitie muhuri, 22. Mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, mchafu azidi kuwa mchafu, ila mtakatifu azidi kujitakasa. Ninakuja naja upesi na ujira wangu kumlipa. Ila ambaye anataka ujira kulipwa, kama ni mtenda maovu afanye sana, kama mtenda mabaya afanye sana, maana ulipwe kwa uhakika. Sio vuguvugu. Ndiliko la Bwana kanisa la kwamba anasema kwamba huu baridi, huu moto na nini. Halalisha unachokifanya, ukifanye kiwe wazi. Na mtakatifu sasa, kama ni mtakatifu jitakase sana. Unajua kujitakasa kwa sasa hivi kwamba kunahitaji gharama kufuatana na dunia tulionayo. Ni kwa gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Yezebeli, kanisa alisema kwamba basi unamulizia Yezebeli, unafanya mambo kama ya Yezebeli. Ile 21 unaona anasema hivi, nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake. Muda upo, muda uliopo sasa, muda umeisha, ila uliopo ni wa mtu kujifanya, kujisafisha, kujitakasa, kusafika, aliye wa Mungu. Haleluya. Warumi anasema kwamba muda umeendelea, yani muda umeendelea sana, usiku umeenda sana, mchana unakaribia. Tuanze kuyavua matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru kama inavyohusika na mchana. Haleluya. Haleluya. Lakini kama hatutajua, maandiko yanasema kwamba hizi siku ndizo hizo hizo zilivyokuwa wakati wa Nuhu. Walipomuuliza wanafunzi Yesu akamuuliza, tuambie muda huo, siku hizo na nyakati hizo zitakuwa zinafananaje na mfano wake na nini zitakuwa zinafananaje? Hakuambia mambo tofauti na haya mawili yaliyoleta gharika dunia, ile Sodoma, ile nani gharika ya wakati wa Nuhu na wakati wa Sodoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, walikuwa wanakula, wanakunywa, wanajenga na wanapanda, wanajenga. Lakini ilivyokuja gharika juu ya uso wa dunia. Ana kitu kinachokuwaga kinanishangaza neno alilosema kwamba wasijue, wakati walikuwa wanamuona Nuhu anafanya kazi, wasijue au kilichokuwa kinatendeka wakati wa Sodoma na Gomora, watu walikuwa hawajui kwamba wanafanya uovu, hawakujua, waliona ndiyo maisha. Na sasa hivi kipo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwana wa Mungu Yesu akasema, muyaonapo hayo changamkeni, maana wakati umekaribia, wakati wa wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpendwa, ili kanisa likaonywa kwa ajili ya hayo, ndilo na Roho wa Mungu anatuonya kwa sasa kwa kanisa tulilonalo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa tulilonalo, udhaifu mwingi uliomo kanisani, au wanavyookoka watu wanapenda waende na wokovu ule ule wanaoona, wanaona ni wokovu mzuri ule wa udhaifu dhaifu. Hapa mlivyoko hapa, unaowaona hapa, hawa ni watu ambao mimi nimewakuta kwenye wokovu wakati mimi nimeokoka mwaka 87. Wana kitu wanajua wanachoweza kuambia. Haleluya. Ambacho sasa hivi waenzi na sasa hivi kinatushangaza. Ni wokovu gani sisi hatukupokea wokovu wa namna hii? Ni mashahidi hawa. Nimeokoka mwaka 87 mwezi wa 5 hivi. Unaona? Lakini nilikuta wokovu ambao ni wa tofauti na sasa. Halafu nilijua wokovu. Mimi nilipookoka nilijua wokovu. Sio kama ambaye hata sasa hivi mtu anaokoka, anatembea na watu kabisa, anaona wanavyovifanya na anavilizia, anashangilia.
Mm.
Yaani anavilizia, anaona watu wanafanya hivi, anavilizia. Ndio amesema kwamba wamulizia Yezebeli. Yaani wanalizia wokovu kuona ulivyo na watu wanaoenda navyo wanaona kwamba ni sawa. Mimi nilijua kwamba hapana. Sijamaliza, sijaelewa Biblia vizuri na nini, lakini sasa nikawa nimesha kuwa na ufahamu wa kujua kwamba hapana.
Amen.
Sio njia ya Bwana. Lakini watu sasa hivi tulivyosoma na kuelewa, wamulizia Yezebeli, kanisa la mulizia Yezebeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi wewe ni shahidi, kanisa linaweza kuwa limejaa hapa labda una watu 200 na nini, na mtu akamuona mwingine anatenda dhambi hawezi akamkemea na hawezi hata akamsema. Ni jambo la kawaida. Sasa umemulizia, sasa hujamkemea. Wakati mwingine nasema kwamba mtu yani kama ni mwovu hata usimpe salamu na nini na nini. Maisha. Basi utajijua tuende basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kumulizia Yezebeli na mambo yake ya ukahaba na nini na nini. Anasema atawatupa, atawaweka wazi, ataweka siku hiyo. Sasa hivi ulimwengu ni magugu na ngano, wacha vitembee. We. Lakini naomba tuonyane tukingali mapema.
Amen.
Tulitengeneze kanisa la Bwana.
Amen.
Wa mbinguni wapo. Haleluya.
Amen.
Wa Bwana yupo.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba kuna ambao amejisazia wapo. Kamwambia Elia, ninao ambao hawakubali kumpigia magoti Baali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Awe mimi na wewe tunaokuwa na msimamo, tunahitaji kwenda mbinguni. Mungu akubariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Mungu akubariki. Inamisha kichwa. Baba yetu na Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Nimefurahi na kubarikiwa kuona kwamba tuko mahali hapa hemani mwako, tuko pamoja, tumekusanyika hivi wengi kama moja kwa ajili ya jina lako na kwa ajili ya neno lako. Nami ninakushukuru kwa kuwa nimepata nafasi hii kusimama mahali hapa na ukanipa neno hili niliseme machoni pa watu wako. Asante Mungu Baba Mtakatifu. Nami naomba uliweke ndani ya moyo wa kila mmoja na kuligongea muhuri wa Roho Mtakatifu ili liweze kutenda likatimize mapenzi yako kama vile jinsi ulivyolituma kwetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo aliye hai, Bwana na Mwokozi wetu, ninaomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Tumpigie Bwana makofi. Haleluya, amen, haleluya. Basi mimi ilikuwa ni maneno haya machache niliyoona vema kuyanena masikioni mwako kama Roho alivyopenda kuyafunua kwangu. Naamini kama atakuwa ameyafunua kwako kama alivyonifunulia, yatatenda kazi, yatatimiza mapenzi yako kama alivyoyatuma. Haleluya. Mungu akubariki. Nimkaribishe mama, karibu sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mko wazima? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kuna mama wachungaji. Amsha mikono mama wachungaji. Wako wangapi? Mko wangapi mama wachungaji? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Amen. Tulitamani leo kukutana na mama wachungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Wako kama watano hivi, sita. Wako saba. Haleluya. Tunapoendelea kujifunza tutagundua kwamba mwanamke amepewa akili kubwa akijua kuitumia. Haleluya. Akaitumia vizuri anazaa matunda mazuri. Lakini pia amepewa akili kubwa akiamua kuitumia vibaya anazaa matunda mabaya sana kuliko mwanaume. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie. Kwa hiyo mwanamke kwa vile amepewa akili, hebu tumia akili yako hiyo katika kumtumikia Mungu, katika kuleta utukufu wa Mungu katika nyumba yako, katika kanisa lako, katika jimbo lako, katika taifa lako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leta baraka, uwe mwanamke mwenye akili anayeweza kuleta baraka mahali pale alipo. Amen. Ninahitaji nipate msomaji alisomee kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, ile sura ya 20 mstari wa 16 mpaka karibu 22 hivi. Tunaweza kuendelea, tuangalie. Hebu tuangalie huyu mwanamke mwenye akili. Samueli wa kwanza sura ya 20 mstari wa 16 na kuendelea. Mwanamke ana akili. Mwanamke ana nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwanamke na akili. Aliyepata Samueli wa kwanza anaweza kunisomea. Samueli wa pili, samahani. Wa pili sura ya 16, sura ya 20 mstari wa 16.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi Yonathani akafanya agano na jamaa yake Daudi akisema, Bwana naye atayataka mkononi mwa adui zake Daudi. Naye Yonathani Samahani, nitarudia. Basi Yonathani akafanya agano.
Mwanamke mmoja mwenye akili
Akaja mwanamke mmoja mwenye akili hapo sawa.
toka mjini Sikieni, mwambieni Yoabu aje karibu hapa karibu niseme naye. Mpaka mstari wa ngapi?
Endelea, atakwambia ishi hapo.
Basi akamkaribia, na yule mwanamke akasema, ndiyo Yoabu? Akajibu, ndimi. Ndipo ndimi.
Ndipo akamwambia, sikia maneno ya mjakazi wako. Akajibu akamwambia, nasikia. Kisha akanena akisema, unena zamani za kale wakisema, wasikose kuuliza huko Abeli. Ndipo walivyomaliza shauri. Mimi ni wa hao wenye amani walio waaminifu katika Israeli. Wewe unatafuta kuuharibu mji na mama wa Israeli. Mbona wataka kuumaliza urithi wa Bwana? Yoabu akajibu akasema, isiwe, isiwe kwangu niumeze wala kuuharibu. Neno hili silo hivyo, lakini mtu mmoja wa milima ya Efraimu, Sheba mwana wa Bikri jina lake, ameinua mkono wake juu ya mfalme na Daudi. Basi mtoeni yeye tu, nami nitaondoka katika mji huu. Basi yule mwanamke akamwambia Yoabu, tazama, kichwa chake utatupiwa juu ya ukuta. Ndipo yule mwanamke akawaendea watu wote katika akili zake,
Akawaendea watu wote katika akili zake.
nao wakamkata kichwa Sheba mwana wa Bikri, wakamtupia Yoabu huko nje. Ndipo akapiga tarumbeta, nao wakatawanyika kutoka mjini, kila mtu hemani kwake. Naye Yoabu akarudi mpaka Yerusalemu kwa mfalme.
Naye akarudi mpaka Yerusalemu kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunamuona mwanamke mmoja hapa mwenye nini? Mwenye akili. Haleluya. Sema mimi ni mwanamke mwenye akili. Haleluya. Haleluya. Huyu mama alikuwa na akili nyingi ambaye aliweza kuokoa mji wake, lakini na pamoja na taifa la Mungu ambalo ni mama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ilikuwa ni kwamba tu mtu mmoja asiyejipenda vizuri alifanya uovu kwa mfalme. Haleluya. Lakini baada ya kufanya mambo haya, tunaona Yoabu ambaye alikuwa ni shujaa katika mashujaa wale wa Daudi, hapa anaposema ni mfalme Daudi, akaamua kwenda kuleta vita katika mazingira yale. Na walipojua Yoabu anakuja, halikuwa ni tishio. Bwana Yesu asifiwe sana. Mashujaa wote hasa wale watatu walikuwa ni tishio sana katika taifa la Israeli. Haleluya. Akaamua kuhitaji msaada wa kuonana na Yoabu. Akapanga akili yake vizuri, akatafuta ni namna gani anamuona. Bila shaka huyu mama aliomba, bila shaka huyu mama alitulia, bila shaka huyu mama alifikiri, bila shaka huyu mama aliona watu wengi wataangamia. Haleluya. Akainuka mwanamke. Alipomaliza kuinuka, anamwambia, akamwambia nampata wapi? Haleluya. Akapata neema na kibali machoni pa Bwana. Haleluya. Akampata Yoabu aliyemtaka, akamwambia kwa nini unataka kuharibu urithi wa Bwana? Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Maana yake alikuwa anapigana na ndugu zake, ni vita ya wao kwa nini? Kwa wao. Na sasa hii vita ya wao kwa wao bado itawaangamiza wale wale ambao ni urithi wa nani? Wa Bwana. Huyu mama akamhitaji Yoabu haje kwake. Akaja akamwambia, kwa nini unafanya hivi? Lile neno, haleluya, haleluya, lilitoka na utisho mkubwa, lilitoka na mafuta makubwa, lilitoka na nguvu kubwa. Lilipoingia ndani ya Yoabu, akasema isiwe mimi. Akasema isiwe nani? Hasiwe mimi ninataka kuharibu urithi wa Bwana. Bwana atusaidie sana. Kwa sababu lile neno lililonenwa na mwanamke, amekaa, amejipanga, ametafuta namna gani atalisema lile neno, ameliombea. Haleluya. Amelileta kwa Bwana, limeombewa. Anapolipeleka kwa shujaa ambaye alikuwa tishio, linaingia ndani yake, linaanza kutengeneza Hatia pamoja na hukumu kujiona, kwa nini ni uangamize urithi wa Bwana? Bwana atusaidie sana. Unajua wakati mwingine unaweza kufikiria kwamba unampigania Bwana, kumbe unapigana na uzao wa nani? Na urithi wa nani? Wa Bwana. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Akasema isiwe kwangu. Isiwe nini? Isiwe kwangu ndiye ninahitaji kufanya hivi. Hapo katika mstari wa 20 anasema Yoabu akajibu akasema, isiwe kwangu, ni umeze wala kuharibu. Neno hilo sio hivyo, lakini mtu mmoja wa mlima wa Efraimu, Sheba. Huyu Sheba ndiye alikuwa ameleta tatizo. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Amefanya uovu juu ya mfalme. Kwa hiyo maana yake wale watu waliozunguka yule mtu huyo walitakiwa kufa, kuingia kwenye vita. Lakini tunamuona mwanamke mwenye akili akamtuliza Yoabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapata akili. Haleluya. Bado huyu mama anajipanga. Akasema, niitieni watu, niitieni wazee. Wakawaita, akasema nao, akasema mshike Sheba. Naona mlete Sheba, kichwa cha Sheba. Yoabu baada ya kusikia hayo maneno akasema namtaka nani? Sheba. Yule mama akarudi mwenye akili. Akawakusanya tena, wakamkamata Sheba, wakakata kichwa, wakamtupia dirishani, akapokea kile kichwa akaondoka, vita ikaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwanamke mwenye akili anaweza kutuliza dhoruba iliyokuja katika nyumba yake. Anaweza kutuliza dhoruba ambayo imeinuka katika kanisa lake. Mwanamke mwenye akili anaweza kutuliza dhoruba ambayo imetokea kwenye ukoo wake. Mwanamke mwenye akili, haleluya, anaweza kuwaponya watu wengi ambao walitakiwa kuangamia. Akasimama mwanamke mwenye akili na mipango. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakurupuki mwanamke mwenye akili, anatulia, anawaza, anafikiri, anapanga. Anapopanga mipango yake anaiatamia. Anapoiatamia anaangalia kama itazaa matunda. Anatokeza mwanamke shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuokoa mambo mengi yaliyoharibika. Unaweza kubadilisha uteka wa familia yako. Unaweza kubadilisha uteka wa kanisa lako. Unaweza kubadilisha mambo yale yaliyoshindikana kwa sababu mwanamke kapewa akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya. Mwanamke ana akili. Huwa kuna mwanamke mwingine hapa huwa ananifurahisha. Tutawaangalia wanawake wengi. Biblia imewaweka wanawake wenye akili wengi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tutawakuta na wale tuliowazoea, lakini nimeona nijaribu kutumia hao ambao hatuwasemisemi sana. Huyu mwanamke hakalia mwenye akili, maana yake akaomba. Haleluya. Mwanamke mwenye akili akalia toka mjini akisema, sikieni, sikieni, mwambie Yoabu haje kwangu. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Unapojua habari mbaya, mwanamke mwenye akili unachukua hatua gani? Unapoona mji wako umeingiliwa, Bwana Yesu asifiwe sana, unachukua hatua gani? Unapoona kijiji chako kinaingiliwa, Bwana atusaidie sana, unachukua hatua gani? Unapoona jamii yako iliyokuzunguka imeingiliwa, mwanamke aliyepewa akili, Bwana Yesu asifiwe sana, analia. Anapomaliza kulia akafuta machozi, anageukia kwa Bwana. Anapogeukia kwa Bwana, haleluya, Bwana anampa akili namna ya kutoka katika jaribu lile. Yawezekana kijiji chako kimevamiwa na majambazi, wanaingia wanaiba mifugo ya watu. Mwanamke unachukua hatua gani? Bwana atusaidie sana. Haleluya. Yawezekana familia yako imeingiliwa. Haleluya. Wewe na mume hamuelewani, watoto wako peke yao, baba yuko peke yao, mama yuko peke yao. Unachukua hatua gani? Yawezekana unapokaa wazazi wako wameingiliwa na ndugu zako wameinua ugomvi, umechukua hatua gani? Bwana atusaidie sana. Haleluya. Yawezekana umeingiliwa na roho ya ufukara na umaskini, mwanamke umechukua hatua gani? Kaombe, mwambie Bwana, Bwana ametupa akili kubwa, Bwana ametupa akili nzuri, Bwana ametuhekimisha, ametuwekea maarifa na kufikiri sana. Unafikiri nini? Bwana atusaidie sana. Hebu tumwangalie mwanamke mwingine hapa.
Ambaye habari zake sio nzuri sana, lakini nimependa kumtumia. Samueli wa pili 21:8 mpaka 12. Samueli wa pili 21 mstari wa 8 mpaka 12.
Inasema Samueli wa pili 21:8, ila mfalme akawatwaa hao wana wawili wa Rispa binti Aya aliyomzalia Sauli, Armoni na Mefiboshethi, na wana watano wa Meribu binti Sauli aliyomzalia Adrieli mwana wa Barzilai Meholathi, akawatia mikononi mwa Migibeoni, nao wakawatundika mlimani mbele za Bwana, nao wakaangamia wote saba pamoja. Wakaua siku za mavuno za kwanza, mwanzo wa mavuno ya shairi. Naye Rispa binti Aya akatwaa nguo ya magunia akajitandikia mwambani tangu mwanzo wa mavuno hata waliponyeshewa mvua toka mbinguni, wala hakuacha ndege wa angani kukaa juu yao mchana, wala wanyama wa mwitu usiku. Kisha akaambiwa Daudi hayo aliyoyafanya huyo Rispa binti Aya.
Ambao wauawe wote ambao walizaliwa kwenye nyumba ya Sauli. Alikuwemo mtoto mmoja wa Yonathani, huyu ndiye aliyebaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mama yao, mama mwenye akili, mama mwenye ujasiri, ni kweli alishindwa namna ya kuwaokoa, lakini unaweza kushangaa mama anakaa katikati. Nataka nikwambie mwanamke ni jasiri. Haleluya! Mwanamke ni jasiri, anaweza kuingilia mambo makubwa, haogopi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama akawa amechukua hatua ya kuwalinda watoto wake pale walipotundikwa. Mvua zikanyesha, jua linamkuta, usiku unamkuta, watoto wake wasiliwe na nini? Na ndege. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Mungu amempa mwanamke ujasiri mkubwa wa kuweza kulinda. Haleluya! Wa kuweza kufanya mambo makubwa. Hanao ujasiri. Mwanamke anatisha, mwanamke ana akili, mwanamke ana ujasiri, mwanamke ana nguvu. Bwana atusaidie sana. Si mnaelewa? Hapa ukianza kufunga na mwanaume, hata kama sio kufunga, siku 7 mwanaume anaondoka, lakini mwanamke siku ngapi? 9. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ndani ya mwanamke kuna nguvu ya ziada. Haleluya. Kuna ujasiri mkubwa. Mimi huwa ninashangaa mwanamke, haleluya, haleluya, anaaga nyumbani kwao, aseme anakoenda. Wale wanaotoroshwa, si mnawajua? Anaondoka, aelewe anakokwenda, wanakula watu, aelewe kitanda ni cha namna gani, aelewe kile kifua cha mwanaume kimekaaje. Anaondoka na waacha baba na mama na aseme anakokwenda. Huu ni ujasiri sio wa kawaida. Mwanaume kumwambia kwamba njoo kwenye kitanda usiku, aende. Atapeleleza kwanza, atataka kujue kwanza, atataka aje na mtu ajue alikoenda, lakini anaenda. Mwanamke huyu ana ujasiri. Tunaona ujasiri wa mwanamke ni mkubwa pale anapojitahidi kuleta mtoto duniani, alimanusura kufa, kesha anarudi, ana mimba nyingine.
Bwana atusaidie sana. Mwanamke anaweza kuondoa shida kwa majirani zake. Hakuna haja ya kuhangaika. Ndani yako Mungu ameweka nguvu, ndani yako Mungu ameweka ujasiri, ndani yako Mungu, haleluya, amekuamini kwa sababu amewekeza vitu ndani yako. Bwana atusaidie sana. Usiwe na akili mbaya, akili ya kupanga mashambulizi, akili ya kulipa visasi, hiyo ni akili mbaya. Tafuta akili ya kutoka kwenye tatizo. Bwana atusaidie sana. Nitamkomoa, ataniona, nitafanya hivi, na haya mambo mnaanzia kwenye familia zenu. Bwana atusaidie sana. Mwanaume anapokuwa mjanja, tafuta ujanja zaidi. Haleluya. Anapotekwa ukaona kama anataka kutekwa, badilisha mwelekeo, badilisha gia. Haleluya. Kama ulizoea kuzembea, sio wakati wa kuzembea, badilisha utaratibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Unajua unabadilishaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Ikifika saa 1:30 una kiazi umekichoma. Haleluya. Una kajuisi umekatengeneza. Leo tuna simu, una kachakula fulani umekaandaa kwamba baba, nimekuandalia jambo fulani. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Wanaume wanapenda kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amewapa kaneema, ukipata kachakula kazuri wanafurahi. Badilisha mwelekeo. Haleluya. Mwambie baba, nimesha kuandalia kakinywaji kako hapa. Uko wapi? Kataharibika, kumbe hakuna cha kuharibika. Bwana atusaidie sana. Umetamani badala ya kuondoka kuleta ugomvi na kelele na kuzira, wewe unabadilisha gia ya kutenda mema, unamrejesha. Haleluya. Mwanamke amepewa akili. Panga mikakati, panga mipango, panga mambo yanayoeleweka. Penye ubaya weka wema. Shinda ubaya kwa wema, Biblia si inasema. Bwana atusaidie sana. Sasa anapokuwa anachelewa, wewe badilisha utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine unajikuta amekusanya kundi, analiambia mume wangu kaanza, na wao wanaanza kumletea taarifa. Wengine wanamwambia tulimuona na kilo 5, kumbe hujamuona hata na kilo 1, ameipeleka mahali pale. Wengine wanamletea kile, wengine wanamletea kile, wanampanda ubaya, anajikuta kwamba anaharibu nyumba yake kwa yeye mwenyewe. Biblia inasema mwanamke ni mjenzi, mwanamke mwenye akili anajenga nyumba yake. Kumbe mwanamke hana akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumba yake anaijenga yeye mwenyewe. Hatujengi nyumba zetu kwa kupambana, hatujengi nyumba zetu kwa kugombana, hatujengi nyumba zetu kwa kuzira, hatujengi nyumba zetu kwa kujifunga makufuri. Tunajenga nyumba zetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa akili ya kutenda wema. Kama ni mwanaume amekuzira, hakuna naye kataaga wema, utamrejesha. Bwana atusaidie sana. Na huku tukigeuka mbele za Bwana, haya tukamweleza Bwana yale machungu tulionayo, ule huzuni tulionayo, ule uchungu tulionao, hatuleti kwa mwanaume, tunaupeleka kwa Mungu. Haleluya. Machozi kwa Mungu. Ukikaa mbele zake uso wenye furaha, kumbe umetoka kulia kwa Bwana, unamwambia Bwana nitie nguvu, unamwambia Bwana nipe amani katika hili, peke yangu siwezi, nahitaji Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Huyu ni mwanamke mwenye akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Mwanamke anayo akili, hata kutumia akili yako vibaya. Bwana atusaidie sana. Ndio maana hata tutaona huko mbele. Ndio maana hata Wafilisti waliamua kumtumia mwanamke. Na wanasema serikali ya Tanzania imefanikiwa kwa habari ya upelelezi sana. Hakuna kinachoingia kisijulikana, lakini wametumia wanawake. Bwana atusaidie sana. Wanatumia mwanamke mwenye mipango na nini na mikakati. Kwa hiyo ukiangalia tutaona huko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo hili tunaendelea nalo. Haleluya. Na tunaanza kama hivi, lakini mwanamke una akili, hakuna muda wa kulialia kwa watu, lialia kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu watakuletea mambo ya watu. Bwana atusaidie sana. Jenga vizuri saikolojia yako unapokutana na migogoro na matatizo. Kaa Yesu asifiwe sana. Huyu ndiye anaweza kukusaidia, si vinginevyo.
Amen. Yes.
Anaweza akakusaidia mwanaume Yesu uondoke kwenye matatizo. Anaweza kurejesha heshima ya ndoa iliyoondoka. Anaweza akarejesha kibali kwa wazazi kilichoondoka. Anaweza akarejesha kibali kwa watoto kilichoibiwa. Anaweza akarejesha kibali kwa majirani waliokuchukia. Anaweza akarejesha amani kwa watu ambao hawana amani. Mwanaume Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke, tumia akili vizuri, tumia akili yako vizuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumia akili zako vizuri, tumia akili yako vizuri kulinda watoto wako. Tumia akili yako vizuri kulinda familia yako. Tumia akili yako vizuri kulilinda kanisa la Mungu. Tumia akili yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwani wanaoonyesha wachungaji ni nani? Si ni wanawake? Anatenga, anatoa kakikato, yuko kazembe. Kakiwa ni kazembe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baba mchungaji, shikamo. Nimekuja mchungaji, nimekusalimia, nimeleta na glasi moja na glasi hii na juisi. Anampa mchungaji. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Wanaodondosha wachungaji ni wana. Kwa hiyo wanawake wakiwa na akili, wachungaji wetu hawataanguka, wainjilisti wetu hawataanguka, wahubiri wakubwa hawatafanyaje?
Amen. Hawataanguka.
Hawataanguka. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Tumia akili kumlinda mtumishi wa Mungu, jua kutembea naye. Haleluya.
Amen.
Unampenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nina mpendwa mmoja kanisani, anampenda mchungaji. Yaani akifika pale, haleluya, ila moyoni yuko safi kabisa. Ninajua shida zao. Mimi nikiona mtu anamkaribia mchungaji, natafuta historia yake. Akifika pale anakuuliza, mama mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, baba yumo? Na wakati mwingine anaweza asikusalimie, anauliza kama baba yumo. Namwambia baba yako yuko pale. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Anasema nilimpenda sana baba, nilipompenda baba, haleluya, baba yangu akafariki, nampenda sana.
Amen.
Nilipokuja kanisani nikamkuta mchungaji. Haleluya.
Amen.
Sasa huyu mchungaji, yani mimi namuona kama baba, yani nakwambia yule hata akiwa anajikwaa kumwambia baba mchungaji, haoni shida. Yani anamwambia yote yale aliyomwambia baba yake, baba anamwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini na mimi kwa sababu nina Yesu, wote akaweka kwa mwanaume. Inakuja kujitokeza mume wake ni muuni kuliko kawaida. Kila mwanamke anayepita, kila mwanamke anayepita, awe kavaa vizuri, awe kavaa vibaya, awe kakaaje, haleluya. Bwana atusaidie. Hapiti mbele zake. Sasa yale mambo yalimuumiza. Kuja kanisani alikuwa ameathirika saikolojia. Mimi Mungu amenipa neema ya kurejesha saikolojia zilizoharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamsaidia yule dada, nikamuita mume wake, nikaongea naye. Haleluya.
Amen.
Akaacha yule mama akawa ametulia. Sasa alipomgundua kwamba baba anaendelea, upendo wote akauhamisha akaweka kwa nani? Kwa mchungaji. Ndiye baba aliyefanyaje? Aliyebaki. Yaani utacheka, yaani utamkuta anamwambia baba. Yaani atamwambia tu alituonato moyoni, hakuna kinachoingia ndani ya Teodato asimwambie mchungaji. Hamna. Lakini pia imemsaidia kukaa vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mwanamke ni mtu mwenye akili, na anapokuwa na akili hii kubwa inamsaidia kupanga mambo yake, sio kwa mgogoro, sio kwa vurugu, sio kwa uharibu kazi ya Mungu, bali anapanga mambo yake kwa utaratibu na kwa uzuri, anaiokoa kazi ya Mungu.
Amen.
Kuna mama mmoja, mama unamjua, mama Sulu Mdambi pale Mbeya. Na nafikiri unakumbuka Tanzania Itubu. Huyu baba alipewa ujumbe wa Tanzania Itubu. Kikwete akawa amempa magari kwamba akahubiri Tanzania ifanyeje? Itubu. Yule mama akaanza kuzunguka na Tanzania ifanyeje? Itubu. Yule baba akazunguka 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 kila Mwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amefika Dar es Salaam akategewa mtego na kadada kamoja. Mama kaondoka kama tulivyoondoka leo, kamwacha nyuma kale kadada. Nisichojua, hujawahi kujua kwa nini mama huwa anachunga, baba aliyoko akimbele. Nisichojua kama kale kadada kalidanganya au kaliingia kujaribu kazi ya Mungu, ilikuwa ni pepo au mchungaji alikuwa na mahusiano naye. Hii haiwezi kuwa wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayoielewa ni nani? Ni Mungu. Tanzania itubu ikaishia hapo. Lakini mwanamke, haleluya, mwenye akili alichachamaa. Alipochachamaa, tunaweza kuona matokeo ya kazi ya Tanzania Itubu na kuzunguka watu wanatengeneza toba. Haleluya. Huyu kama angetulia angalau akawaona maskofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusema jambo lake, lakini alipiga yowe. Bwana atusaidie sana. Wewe umeokoka, umeisha yakuta ya kukuta na mume wako ameokoka. Tunaelewana watakatifu wa Mungu? Mwanamke mwenye akili unapoona, haleluya, msubiri pale pale amalize, mkamate mkono, nenda naye kwa askofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asijue mtu mwingine. Unapomvua umejivua wewe mwenyewe. Bwana atusaidie sana. Lakini akiacha huduma na kazi ya Mungu, tunaelewana, atakwenda kuwa mbaya na laana zitakuja kwenye nyumba yako. Wakati tuko Mbeya nilienda pale Yanga, wakati ndio nimesimikwa kitaifa, tukiwa Mbeya nikiwa UAGT, nilienda pale kuhudumu. Mama, nilikuta nyumba ile kuna mapigo yanayoendelea sio ya kawaida. Wakifuga mifugo, mbwa wanaingia wanararua zote. Wakifanya hiki, magonjwa yameikalia nini? Familia. Ninamsema kwa neno la Mungu, lakini kumbuka jambo hili.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Tumia akili yako vizuri.
Haleluya. Hizo habari
Tumia akili uliyopewa vizuri. Tumia kutafakari kwako kukubwa vizuri. Uweze kumaliza migogoro na shida na matatizo yanapokujia. Uweze kushinda wakati wa uovu. Uweze kushinda wakati amekuinukia magumu. Uweze kuokoa familia yako na watu wako waliokuzunguka wakati yanapotokea mambo ya kukuumiza. Haleluya. Haleluya. Mungu akubariki sana. Nimekuambia kwamba tumepata mgeni wa kitaifa. Amen. Amen. Kama una simu, mwalike na mwenzio aweze kuja. Haleluya. Hii nafasi mkiipoteza, kuipata tena ni kazi ngumu.